Dozen Selection.
Mtu alifanya copyright ya beat yangu lakini sielewi nikalalamikie wapi. Umeona vitu kama hivyo. Umeona? Mfano labda kuna nyimbo imetoka juzi hapa Shilole na Jay Melody, lakini Shilole akifanya interview anamtaja Mocco Genius, anasema kafanya kwake. Mimi ambaye nimefanya kile kibao sielewi niende nikamwambie nani. Ushaelewa? Kwa sasa
Kwanza hapo hapo kwanza hilo swala limekaje? Kwa sababu ngoma inavyoanza inasema kabisa kwamba Jini ndo amefanya huu mchongo. Mocco, Shilole, connection hii imekujaje na kwa nini Shilole anamtaja Mocco?
nadhani Shilole sidhani kama ni kosa lake, lakini nadhani ni kuchanganya kwa sababu Mocco anajiita Mocco Genius. Na mimi bado still ni Genius, Genius 66. Umeshanielewa? Nadhani ni yule baba yetu yule Genius yule ndo azingua, lakini sidhani kama anakosa, nadhani kuchanganya, lakini sasa imekuwa nadhani amechanganya sana almost kwa muda mrefu sana. Lakini siwezi kulaumu kwa sababu hata akiwepo hapa sometimes ananiita Genius, ushakuta ananiita Mocco. Kwa hiyo huwa si mlaumu sana sister, lakini nadhani tu awe makini kwenye kazi zake, na akiwa anafanya jambo lake awe ana 100% kwamba hichi ninachokifanya kiko sahihi au vipi. Rafiki, hata useme kwamba kumwandikia mtu tutakuwa tumeweka CCTV pale kamera, bila asipopewa pesa basi huyo labda ni msanii achukuliwe hatua. Bado kuna watu wataenda chini chini wakajificha chini ya CCTV akamwambia msanii, bwana bro, mimi nakuandikia bure. Kwa hiyo sisi tumesha waste time kwa sababu wenye njaa tupo wengi Tanzania man. Mimi hapa nitaitisha pesa studio kwangu kwenye kurekodi. Sawa? Kuna mwana anatumia Diamond au anatumia Rich Mavoko beats almost 20 per day. Arekodi free beats hizi bure 20. Na sio kwamba anagonga beats mbaya, beats kali. Aya, tuambie sasa, wewe Genius unasubiri milioni au unasubiri 500,000 hapo kutoka kwa Rich Mavoko, anakufanyaje? Akija hapa akakupa hela kubwa sana, atakupa ya umeme. Ushanielewa? Lakini sasa mimi hivyo vitu ndo maana nikakwambia mimi kidogo niko tofauti na producers au wana waandishi wengi. Sifanyi kazi njaa. Na hii studios mimi hata tulivyokuwa tunafungua plans hazikuwa kwa ajili ya kufanyia wasanii, imetokea tu. Kwa hiyo ndio maana tunaishi hivyo, sifikiri wasanii wengi mani pesa hamna. Achana kelele za kwenye mitandao, pesa hamna. Mtu anaweza kanunua Ferrari kwenye mtandao, huku chini anapiga zake ndima kama kawaida. Kanyagia kwa mguu aje akupewe milioni ya audio vipi? Alale na njaa. Hoja kutaka na msanii kafukuzwa hata kodi hana ya kulipa.
Wanafichaga.
Ndio sasa maisha yapo hivyo. Yaani bora tu tuangalie tu focus kama kweli sisi tunataka kuendeza sanaa yetu ifike mbali, basi tupambane na zile situation ndogo ndogo ambazo zipo.
Bana, hivi swala la msanii, beat ya msanii huyu na huyu imefanana, kosa pale linakuwa la nani, la msanii au la producer?
Kote kote kunakuwa kuna makosa, kwa sababu anaweza akawa msanii amesikia ile beat kwa mtu, ile nyimbo kwa mtu, akamwambia producer, yule producer wake asample ile beat. Ushanielewa? Na producer akasample kwa sababu yeye ametengeza nyimbo yake kupitia ile nyimbo ya mtu. Ushanielewa? Ama producer ana sample alafu anamtumia msanii ambaye alisikia beat sehemu. Kwa makosa yanakuwaga inategemeana, huenda ni kwa msanii ama kwa producer.
Wewe kukuta hiyo?
Mimi nimekopi beat.
Ni kwamba beat yako kuna msanii mwingine analalamika kwamba beat yangu mbona kama ni inafanana.
Mimi ndo nimelalamika. Mimi ndo nimelalamika, mimi si bado haijanitokea.
Ilikuwa beat gani?
Kuna beat moja hivi ananilia yule sio Kili, sio Kili, sio.
Konde Gang.
Nyimbo moja ilikuwa ile ambayo imetoka nadhani ndio nyimbo yake ya mwisho kutoka.
Ndoa.
Nadhani ni ndoa. Ile beat ukisikiza na nyimbo ya Ice Boy moja inaitwa X hivyo hivyo. Hamna kitu kimkosekana hata kimoja. Lakini mwisho wa siku tukapigiana simu akasema, mwanangu mimi huwezi amini.
Sikusikiliza wala producer mwenyewe, tumegonga wote pale pale, ni idea tu zimegongana. Nikasema basi poa, no way out. Mi pia sipendagi kelele.
Yaani ulimcheki Killy direct?
Hapana, mi nililalamikiaga mtandao. Wengine tunaonekanaga tunatafuta kiki wakati sio mambo zetu, ushakuta. Kwa hiyo nikaongea nikatiririka hapo, lakini mwisho wa siku pia kuna wadau nao walitiririka wanavyojua wenyewe. End of the day, jamaa tukapigiana simu, jamaa akasema mimi wakati tunagonga biti nilikuwepo na producer na mimi nilikuwepo.
Hapo ulimpigia simu nani?
Kwa hiyo ilikuwa ni interview kwenye kituo kimoja hivi cha radio.
Mkapiga simu online.
Kwa hiyo yule mtu presenter akaconnect huku na huku, tukaongea, akasema mimi wakati tunafanya ile beat ilikuwa ni idea yangu na producer, tumegonga, hatukusikiza nyimbo yoyote wala beat yoyote. Kwa hiyo nikasema sasa mimi nitasemaje? Na mimi sina ushahidi. Ikawa imeisha hivyo, lakini ukweli ukisikiliza wewe mwenyewe unaona kabisa kuna kitu.
Kwa hiyo mwisho wa siku jambo kama hili.
Ikaisha hivyo kwa sababu mimi ni Rasta man. Tunajua watu wengine si hatupendagi kelele mingi. Yani yale maisha ya kelele kelele yale mapanganga panganga tushayaachaga. Kwa mimi kelele zangu mwangu labda tutuangane tu mangumi basi, lakini sio kusema eti tuanze kupigizana mdomo au vipi au sina dai haki yangu sijui nini, wakati yeye mwenyewe kashakwambia wakati tunafanya beat tuko wawili, utamlazimisha? Utamlazimisha mimi mwangu wewe ulisikiliza beat yangu? Hapana. Lakini ingekuwa kama ni nje ni kesi, kwa sababu kuna copyright hizi claims, ushanaelewa. Kwa hiyo ingekuwa ni nje tayari mtu amefunguliwa kesi mahakamani, wewe ndio utaelezea huko huko kama mlikuwa mmegonga mpo wawili mtajua wenyewe, lakini mwana ndo kashakiwasha kakiwasha. Maisha ni, lakini kwa bongo bado, ndio maana nikakwambia kila kitu tunatakiwa twende kwa hatua, na sisi tumeshachelewa sana. Wewe jifikiria sasa hivi 2020 na ngapi? 2022 ndio kuna maboomplay, ma Spotify, ma iTunes. Na wakati wenzetu toka miaka 2000. Tuko wapi sisi? Tumechelewa. Maisha yako hivyo.
Kwa hiyo nini ambacho kinafanyika sasa hivi kwenye beats za Genie, Genius Genie, ili kuweza kuepuka matatizo kama yasijirudie?
Nipo kwenye process, nadhani nitakuwa na vitu vyangu mwenyewe na utaalamu wangu mwenyewe ambaye mtu atajaribu kukopi basi huenda hata kama ni nyimbo ikatolewa YouTube ama sehemu yote ya mtandao, ili mradi iko kwenye himaya yangu mimi. Yani kama yeye amechukua kitu changu mimi basi kiweze kutoka, kisiweze kuiana tu na kitu changu mimi. Yani yoyote yule atakayejaribu kukopi basi nyimbo ishushwe popote pale, kama ni Boomplay, Spotify, wapi wapi, ishushwe basi, alafu then yeye atanitafuta mimi. Yeah. Kama tunavyoona tu akina Angela, so kibao chao kimeshushwa. Akipo au kipo?
Kipo.
Kina Mr Eazi hao wametisha. Kwa hiyo nadhani tuishi hivyo tu. Kwa ukisikiliza hapo, ukisikiliza labda kina Angela au kina Harmonize atakwambia sisi nilikuwa nimetulia zangu tu na producer ni tumefikiria wazo letu ni tumefanya, lakini mbona limeenda kufanana la Mr Eazi? Jibu linakuwa hatujui. Kwa hiyo sawana tu wameporomoka huko huko, wapo huko sijui wapi wameporomoka. Kwa hiyo na sisi hapa tutafanya hizo process za kuporomoa vibao vya watu. Umeshoot utajua mwenyewe, umefanya utajua mwenyewe.